Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo, siku nyingine watu wakirudi kazini baada ya mapumziko ya mwisho wa juma. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mambo magumu maduka ya fedha, waliofungiwa wasisitiza warudishiwe fedha na nyaraka, huku serikali ikiwataka wachukue vifaa vilivyochukuliwa na serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika dalili za mtu anayetaka kujiua, habari katika ukurasa wa 6. Wauawa wakiamulia ugomvi wa ndugu, uongozi wa kijiji polisi waeleza mkasa sababu za tukio hilo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika KCMC yazidiwa na wagonjwa wa saratani, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Na Mwananchi pia limeandika Rais Mwinyi aongoza mazishi ya jaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika EWURA yavifungulia vituo 26 vya mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Lakini wahujumu korosho waonywa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyefumuliwa nyuzi na daktari aeleza mkasa mzima, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni neema nyingine soko la mahindi, wiki ya chanjo yaja. Habari zote ni katika ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo umeandika ujenzi SGR kukamilika kwa wakati Majaliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika maboresho TPA yaongeza kasi upakuaji mizigo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Samia azindua mkakati hamasa ya sensa, habari katika ukurasa wa 2. Hoteli tatu maarufu Arusha kupigwa mnada, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aongoza mamia kumzika judge, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Makamba, Mbarawa, Kijaji warudi baraza la mawaziri. Stergomena Tax ateuliwa kuwa waziri mpya wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Dr. Feris mwanasheria mkuu wa serikali amrithi Profesa Kilage aliyoteuliwa kuwa balozi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika ujenzi wa SGR kasi ile ile, Majaliwa aridhishwa na utekelezaji wake, awataka wananchi kuchangamkia fursa serikali kuendelea kutoa fedha, mpango ni mtandao wote wa reli kuwa wa kisasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika trilioni 1.3 za IMF kugusa hadi kaya masikini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Rais Samia mgeni rasmi uzinduzi kitabu cha sensa, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika sakata la wapi uzikwe mwili wa Mugabe la hamia mahakamani, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Rais Mwinyi aongoza maziko ya jaji Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumatatu ya leo Nipashe limeandika mkakati waja kuwapa wengi chanjo ya korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika kauli ya Ndugai, safari za mawaziri da yaibua wadau, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa atia neno ujenzi wa reli ya kisasa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika serikali kuvipa masharti magumu vituo vya mafuta vilivyojengwa kiholela, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe.
Lakini pia Nipashe limeandika Rais Samia kuzindua mkakati wa sensa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe umeandika 9 wakutwa na kesi ya kujibu dawa za kulevya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini Chanika, Majohe, Msongola kupata neema ya umeme, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika Ibrahimovic, mimi ni zaidi ya Messi Ronaldo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo imeandika Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matumaini makubwa, serikali ya Samia yaleta ndoto kufikisha umeme kila kijiji bila kujali kipato cha mtu inatimia. Hadi sasa Tanzania inazalisha megawati 1604 wakati umeme unaohitajika kwa sasa ni megawati 1200 tu. Kuna zaidi ya megawati 400. Msemaji mkuu wa serikali ataja shughuli zitakazofanyika baada ya kupokea trilioni 1.3 za kupambana na Uviko 19 kutoka IMF. Soko la Kariakoo baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa litakuwa na hadhi ya kimataifa. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa, nimeridhishwa na hatua ya ujenzi wa reli ya SGR. Habari katika ukurasa wa 4. Machifu wapongezwa kumsimika Rais Samia kuwa chifu mkuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mfanyakazi wa benki akatwa mkono na mumewe kisa wivu wa mapenzi. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari gazeti lako. Tutazame sasa gazeti la Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu. Mwangaza limeandika rushwa wahamiaji, waziri RC wang'aka. Habari katika ukurasa wa 2. Mwangaza limeandika gesi asilia kivutio kikuu uwekezaji viwanda. Habari katika ukurasa wa 10. Waziri Dr. Gwajima aokoa watoto da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika misingi ya uwekezaji katika hisa. Habari katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwangaza limeandika sababu watoto wachanga kuwahi kupata hedhi. Habari katika ukurasa wa 15. Uuzaji nyumba 300 Iyumbu wasitishwa. Habari katika ukurasa wa 5. Anna Makinda azindua sensa ya majaribio. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwangaza. Lakini Mwangaza michezo na burudani limeandika Yanga SC yazama kwa Mkapa klabu bingwa Afrika. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Mwangaza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, lenyewe limeandika Simba kumbe wepesi tu, Sako ni zaidi ya balaa. Habari katika ukurasa wa 2. Simba wafuta mazoezi kuisoma Yanga ikipigwa 1-0, mastaa washangilia kambini, Gomez yawapa mbinu Septemba 25. Hans Poppe kuagwa leo da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbombo afichua siri Azam FC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti limeandika Yanga yatuma wawili fasta Nigeria. Habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Leo Jumatatu, EPL Everton vs Burnley saa 4 kamili usiku Goodison Park. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Mwangaza michezo na burudani. Mwangaza katika kurasa za michezo limeandika Yanga SC yazama kwa Mkapa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza michezoni, BMT ya kutana na baraza la michezo la majeshi Tanzania. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwangaza unaoandika habari za michezo na burudani. Mwangaza limeandika Ilala Queens mabingwa Malkia Ndondo Cup. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu, na hivi ndivyo ambavyo limeandikwa gazeti la Mwangaza Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua na karibu wakati mwingine, ila usisahau kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya ambazo zinawekwa hapa Toka Zamani TV.